Sababu ya tatu na ya mwisho, umasikini. Mwanaume akiwa hana pesa, atapata wapi nguvu za kwenda kufanya huo uchafu? Atafanya na nani? Kwa hiyo mwanaume yote ambaye ana uchumi wa chini au uchumi mbaya ni ngumu sana kucheat. Kwa hiyo ndugu zangu, sababu ni hizi kuu. Kwanza, awe na hofu ya Mungu. Pili, awe mgonjwa. Tatu, umasikini. Ndio maana leo hii tunaona wadada wengi wanasema nimekaa naye, nimemvumilia kwenye shida na raha, baada tu ya kufanikiwa kabadilika. Hatutaki kuombea wanaume mabaya, lakini hivi ndio vitu ambavyo vinaweza vikamtuliza mwanaume. Though kuna watu wanavyo vyote na wanatulia. Kwa wewe kaka, wewe mama, ili mwanaume wako aweze kutulia, anahitaji hivi vitu. Make sure unamwombea sana. Make sure unajitahidi kumwambia yale mambo ambayo yatamsogeza karibu na Mungu, kwa sababu anaweza akawa na hivyo vyote, asipokuwa na Mungu ni ngumu. Mwili na roho siku zote vinapingana. Sasa ili uweze kuwa na nguvu mwilini, inahitajika roho yako kuwa na nguvu. Let me tell you something. Kinachofanya mtu azini, kinachofanya mtu acheat ni kwamba mwili wake umekuwa na nguvu zaidi ya roho. Roho ikiwa na nguvu, utendaji kazi wa mwili unakuwa ni hafifu sana. Lakini mwili ukiwa na nguvu, utendaji kazi wa roho unakuwa uko juu. Kwa hiyo jitahidi sana.